Kuna maeneo mmejitahidi kuweka kifusi cha kutosha, na mimi nipongeze kwenye hilo. Nataka nielekeze kwenye maeneo mawili. Ya kwanza, kuna maeneo ambayo kifusi kidogo tunaona tumetumia vifusi kiasi fulani ya nature ya maeneo ilivyo. Tuone jinsi ya kubalance. Lakini la tatu, tumtake mkandarasi afanye marekebisho ya kufanya formation. Unaona huku pembeni kuna mawe yako loose. Kwa hiyo ina maana baada ya muda tutapopitisha malori makubwa yatafukuza haya hiki kifusi kizuri chote kwa sababu ya kina nini? Hakina binder. Kwa hiyo tuombe sana marekebisho huku pembeni yafanyike kutengeneza binder ili hichi kifusi kizuri mlichokiweka kipate binder ili kiweze kukaa muda mrefu. Kwa sababu tukiacha kwenye nature hiyo, ukijaribu kuangalia hata huko pembeni, ikikaa kwa nature hiyo, baada ya muda magari makubwa yanapopishana unakifukusa hiyo kifusi unakupeleka kwenye nani. Kwa hiyo niombe hiyo. Unaona barabara yako kwa thickness ya kifusi tulichoweka ya sentimita 20, una nafasi nzuri ya kufanya barabara ikawa formed. Yaani ukawa na barabara ambayo iko formed. Unaona baadhi ya maeneo barabara imenyanyuka, baadhi imeshuka. Kwa hiyo tuombe sana hayo marekebisho yafanyike.
Huu mradi ni kati ya miradi ambayo imefadhiliwa na fedha za tozo ambazo zimetolewa na Mama Samia, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambazo zimetolewa bilioni 1 kwa kila wilaya. Mradi huu peke yake una gharama ya milioni 429, ambapo utatengeneza kilomita 21.5 kwa maana ya kuchonga na kuweka gravel.
Mkandarasi kuna sehemu haiko, yani hajaweka vizuri. Kwa mfano tukiendelea kutembea mpaka pale, unaenda kabisa, kuna sehemu ukikanyaga, kama juzi tumepita wakati mvua imenyesha, unapita kabisa unaona kwamba unakanyaga tope. Kwa hivyo mi niseme tu kwamba rekebisheni barabara vizuri, kwa sababu hii barabara tutakuja kuitumia baadaye. Kwa mfano halmashauri yetu ya Monduli, kwa kupitia barabara hii tunaweza tukapata mapato mengi sana kwa kupitia barabara hii.
Tulisisitiza kwamba fedha zije na kwa kweli zifanye kazi kama ambavyo tunatarajia, kwa sababu barabara hii tunaitarajia itakuja kutuletea manufaa makubwa, kwa maana ya kupitia mchanga ambao uko Kilimatinde ambao unachukuliwa kule chini Mirongoine na wenzetu wa Arumeru, kwa sababu miundombinu ya kwetu ni mibovu. Kwa hiyo tunaomba mainjinia na wakandarasi wahusika wote walioko kwenye shughuli hii wazingatie ubora unaotakikana, wazingatie ubora unaotakikana.
Siwezi kuwa na mengi zaidi ya haya ambayo wamekwisha kusema waliotangulia. La muhimu tu ni kuzingatia ule ubora ambao Mheshimiwa Rais ameusema, na kama Mheshimiwa Diwani aliyesema hapa, yale maeneo ambayo yanaonekana na shida ya matope au nini yafanywe vizuri, ile thickness na ukubwa wa barabara tuseme mfuate tu BOQ. Ndio wito wangu. Asante.
Marekebisho kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii itakuwa ni chanzo kizuri cha mapato kwenye halmashauri yako, lakini kutakuwa na malori mazito yatakayokuwa yanapita. Sasa kwa sura tuliyoiona hapa, kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, bado kazi inapaswa kufanyika kwa sababu tumechimba, tumeona kuna mahala pana udhaifu. Tafasiri yake ni kwamba inawezekana tena tukaje kurudia na tutakuwa tumepoteza fedha. Na umesema, mama amesema ukitaka kufahamu sura yake cheza na fedha au kazi zake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara nyingine tena nashukuru kwa nafasi hii ya kutoa comment kwa ajili ya hii barabara ya kwenda Kilimatinde. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya madhaifu ambayo yameonekana, mimi ningeshauri yafanyiwe kazi kwa haraka kwa sababu lengo la kuelekeza fedha milioni 420 na kwenye hii barabara ni kwa sababu ya kupata mapato ndani ya halmashauri yetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niwapongeze kwanza kamati yenu kwa kutembelea barabara hii kabla haijakamilika. Nimesikia kwamba mnasema kwamba kuna mapungufu. Ni kweli. Ni vizuri kama mlivyofanya leo kutembelea kabla haijakamilika ili muweze kuonyesha hizo mapungufu, na uzuri mkandarasi amesikia. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba ataweza kufanya marekebisho vizuri, na nikupongeze Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu kama tulivyokuwa tunasema kwenye baraza, kweli barabara hii tukimaliza, kwa kweli sisi kama Monduli tutakuwa tunapata mapato kupitia barabara hii.